Watu wote wanaomilikishwa ardhi kisheria lazima walindwe. Wasipolindwa, itafika hata siku moja benki haitakopesha mtu kwa dhamana ya hati, kwa sababu zitakuwa hazina ulinzi na hazina heshima. Mtu anaweza akapata hati leo halafu akavamiwa kesho, na anavamiwa na hati yote yale iko benki ina hela. Hati hizi zikikosa heshima, na nyinyi mtakosa fedha za kuendeleza kilimo na kuendeleza mifugo na kujitegemea. Kazi yangu mimi ni kusimamia sheria na kuwalinda watu wote wanaomiliki ardhi kisheria. Mtu yoyote aliyemilikishwa hati ya ardhi nchi hii ni mali yake. Mtu yoyote anayeingia kwenye eneo ambalo mtu amemilikisha kwa hati ya 33 miaka 99 ni mvamizi. Hiyo ni kauli mnikoti waziri, nimekuja hapa. Sawa? Mtu yoyote aliyepewa ardhi nchi hii na akamilikishwa kisheria, akapewa hati na analipa kodi kila mwaka, ndiyo anayemiliki ardhi ile, anayepaswa kutumia ardhi ile kwa mujibu wa makubaliano na aliyempa serikali, na analipa kodi. Na mtu pekee mwenye uwezo wa kufuta ardhi ile hati iliyopewa ni rais, na ziko sababu za kufuta hati. Kwa hiyo nyinyi wote mjue ni marufuku kwa mtu kuingia popote. Nazungumza hii, nazungumza na Watanzania. Ni marufuku kwa mtu yoyote kuvamia ardhi ya mtu ambaye amepewa kisheria na ana hati miliki. Ni marufuku. Iwe ni kiwanja, umevamia kiwanja cha mtu au shamba la mtu, hiyo ni marufuku. Hizo ndio sheria. Mkiishi mnafikiri mnaishi nje ya sheria, mtapata tabu sana. Lazima mjifunze sheria za nchi hii, muishi sawa sawa. Na mkitaka huruma ya Dr. John Pombe Magufuli, lazima muwe wa kweli na mfate sheria.